Coach Paris,
Haya, niko sawa vizuri sana, asanteni sana.
habari ya kwako? Karibu sana Tanzania. Umeonaje mazingira ya hapa Tanzania, hali ya hewa na namna ambavyo Watanzania wamekupokeeni hapa Tanzania?
Wamenipokea vizuri sana, tunashukuru. Na hali ya hewa kuna joto mingi sana, lakini tumeshazoea. Nawazia hivyo wachezaji wote washazoea hali ya hewa, tuko sawa, tuko vizuri.
Hii hali ya hewa ya joto labda inaweza kuwa ni changamoto kwenu katika maandalizi yenu kuelekea mchezo wa Champions League dhidi ya Young Africans.
Haiwezi kuwa changamoto, itakuwa tu ni kawaida juu na sisi kule kwetu kuna joto kama hii,
Coach, watu wengi wanatamani kufahamu maandalizi yenu sasa kuelekea kwa Young Africans ambao wamekuwa na kiwango bora sana kwa hivi karibuni, mechi zao zimekuwa nzuri sana. Maandalizi yenu nyinyi kama Vital'o yako vipi mpaka sasa hivi?
na sisi yako vizuri. Tulitoka Burundi, tumefanya mechi kama tatu nne, tumejiandaa vizuri, na hapa tumecheza na ekipe Pamba Jiji na tunaona kama tuko tunajiandaa vizuri sana.
Kwa namna ambavyo nyinyi benchi la ufundi na wachezaji Yanga mnaichukulia timu ya aina gani?
Yanga ni timu kubwa, ni timu kubwa hapa Tanzania, Burundi, Kongo, sijui Rwanda. Ni timu naona kama ishafika mbali, ishafika juu. Ni timu yenye tunaheshimia sana. Ni timu yenye tunajua kama iko juu yetu kimpira, kifranga, lakini mpira utizamaki hivyo vyote. Na sisi tuko tunajiandaa, tutajaribu kufanya vile vinawezekana juu tuweze kupita mzunguko wa kwanza.
Kabla ya kupangiwa na Young Africans, kabla yake before, ulikuwa unaifahamu Young Africans, labda maendeleo yake, namna ambavyo inacheza au chochote kile kuhusiana na Young Africans?
Yes, nilikuwa naifuatilia sana tangu zamani, palikuwa hata kocha Mrundi Cedric Kaze, palikuwa Gavradini Onguru wa makocha wa makipa. Nilikuwa naifuatilia sana, naijua, naona kisi kinaendelea na kinaendelea vizuri sana na sisi vinatufurahisha kuona timu ya Tanzania ikinafika kwingine level.
Kwa Young Africans imebadilika sana kwa msimu mitatu ya karibuni, imekuwa bora sana, wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, robo fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa miaka hii recently years, umeifuatilia Young Africans?
Nilifuatilia sana, nilifuatilia na tulikuwa tunaisupport wakati ilikuwa mu Champions League mwaka jana, na imetufurahisha penye imefika, lakini na sisi tuliwahi fika. Kwa hiyo penye Yanga ilifika mwaka jana, tuliwahi fika miaka ya zamani inapita, lakini hivi nawazia tungali na kazi kubwa juu turudie kufika ile fasi.
Wachezaji ambao wako Young Africans sasa hivi ambao wanasifiwa kwa ubora, baadhi yao unawafahamu
Ya nawafahamu ni wachezaji wazuri sana, naona kama wako na experience kuzidi wakwetu, lakini hiyo haisumbui, tutajikaza, tutafanya vile vinawezekana.
kwa majina, labda wachache ambao wako vizuri sasa Young Africans unawafahamu?
Ni timu yote, yeah,
Ni timu yote. Kwa nyinyi kuna hofu yoyote kwenda kuwavaa Young Africans siku ya Jumamosi?
hamna yoyote, tutakuwa tunajiandaa vizuri na sisi hatuna oga wote, tutafurahisha wafans wetu wa Vital'o, na njo yenye message kubwa nitaka niwaambie wasikatike tamaa, tuko tayari.
Umeona tofauti gani hasa kubwa kati ya Burundi kule kwenu na hapa Tanzania, hususan kwenye maeneo ya mpira?
Naweza sema kama kimpira huku mko professional, sisi tungali chini kidogo, ila tuna imani kama mwaka kesho au mwaka kuja wengine tutajitahidi na sisi tupandishe level, tuje tujaribu kuwafikiria na mwe.
Unawaambia nini wachezaji wako kuelekea kwenye mechi ya Young Africans hivi mkiwa mazoezini mnajiandaa na mchezo wenyewe wa Young Africans, wachezaji huwa unazungumza nao nini?
Tunawaambia wajiaminie, wasisikie woga eti ni Yanga, wajiamini, watafute jina na kama sio Yanga ikiwapenda itakuwa ni vizuri zaidi, kama ni ingine timu ya kuwapenda na ipo itakuwa ni vizuri zaidi. Wajiaminie, waje watafute na hiyo soko hapa juu Burundi na hapa ni tofauti, lakini kimchezo nawaambia inabidi tuifunge Yanga na wako tayari, walishaniambia wako fiti, wako tayari, watafaa yote juu wajaribu kufunga.
Tanzania hivi karibuni mechi za Yanga na Simba huwa uwanja unakuwa full house, mashabiki wanakuwa full. Kwa nyinyi mmejiandaa kweli kucheza na Young Africans kesho kutwa wakiwa full house pale Chamazi?
Na hiyo haina shida, hiyo haina shida. Tukicheza vizuri wale wafans wa Yanga watageuka wetu.
Haya.
Kwa mmejipanga.
Tumejipanga vizuri sana.
Hamuogopi watu kujaa?
Hamna. Njoo wenyewe watatupa nguvu ya kucheza vizuri.
Zungumza na mashabiki wa Vital'o ambao wapo hapa Tanzania.
Tunaomba sana waje kwa kiwanja, watupe na ile yenye wanatupatia hata Burundi, watusaidie kupiga kelele, yani wa vijana wetu wawe vizuri zaidi, wacheze na sijui kisi ya kusema, wacheze na wako na wanasikia kama kuna watu walikuwa kuwasaidia kutafuta kufunga Yanga.
Hamna hofu, mpo uwanja wa nyumbani mnacheza ugenini?
Hauna hofu hapa kimpira, mpira wa kisasa hivi, fasi yoyote pe unachezea, mwenye unazidia unamzidia, mwenye anakuzidi anakuzidi, basi njoo hivyo, hakuna hofu yoyote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sosi.
Naam.
Hapa na hapa. Hapa na hapa lazima kwenye shot, yani wewe kwenye shot lazima utokee hapa.
Sasa si unanishtua, mimi najuaje kaka? Wewe si ndo kameramani unaniona mimi?
Hapo wewe.